Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi bwana kaweza hapa kuandika ujumbe katika hizi clip mpya ambazo kaweza kuziposti za huyu mdada wa UDSM akimpiga mwenzake mdada wa ardhi, kisa tu huyu mdada wa UDSM akidai kwamba huyu mdada wa ardhi ambaye ni rafiki yake kamuibia bwana yake ambaye ni Mwijaku. Nadhani kila mtu anafahamu hii story. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti clip zingine na kusema clip zingine vidada viuaji hivi sijapata kuona, na huyo Mage ni mpole kupitiliza. Manake Mage ni yule ambaye sasa alikuwa akipigwa yule ambaye inasemekana anasoma chuo cha ardhi. Alafu Betina ndo huyu ambaye alikuwa akimpiga Mage. Anasema umeshika kisu mkononi na unashindwa kupambana. Anasema mimi ni mwanaume kwamba mimi ni mwanaume tu ndo namuogopa kwenye ngumi, maana najua naweza kuvunjwa taya, ila mademu najua hakuna la maana zaidi ya vijibao na kuvutwa nywele. Ui napambana. Alafu hakuna chochote angefanywa huyo Mage, sababu ingekuwa clear case of self defense. So Mange Kimambi manake anaungana na kundi kubwa la Watanzania ambao wanasema huyu binti aliyekuwa akipigwa ambaye ni Mage alizidisha upole kwa sababu hakupambana hata kidogo, yani hakuonesha hata kujibu mashambulizi, kitu ambacho ilifika sehemu akashika kisu, lakini akasema anajichoma mwenyewe. Unaona bwana, ndo Mange Kimambi sasa anasema mimi yani nishike kisu mkononi alafu nishindwe kupambana. Anasema alafu mazero brain wanajirekodi wakati unatenda kosa la jinai, then unatuma clips kwa marafiki wa karibu. Kweli ulidhani clip hazitonifikia? Unaona bwana, so huyu hapa Mange Kimambi anasema walidhani clip hazitafika kwa Mange Kimambi lakini zimefika. Huyu akaja akasema na pasi wanamchoma nyie hawa wadada, kwa sababu kwamba yani ningeshika mmoja mpaka chooni, mwingine ningeraruana naye kama simba alivyomrarua Stella. Anasema huyu Mary akamatwe, apelekwe kwa kina Nyundo kwa muda kwanza, alafu ndo baadaye atuambie ilikuwaje. By the way, huyu anaitwa kumbe Mary. Kuna wengine wanamuita Bettina. Mange Kimambi nimeona anaitwa amesema anaitwa Bettina, huyu anasema anaitwa Mary. Huyu akaja akasema kwamba wafungwe wa shetani hao, kwa sababu kwamba mwembamba mbaya, mikucha mirefu, minywele ya Zebedayo, asiyekaa chini akawaza daftari, ndo maana yakimaliza shule yanakimbilia Ilala kuuza mitumba, kumbe akili zero wanatumia kugombania wanaume. So ndo hivyo.